Hello guys, welcome back into Van TV Media Let JTV guys. Aha, niko mtaani hapa, niko mtaani, tunaona Mungu ametubariki na mvua kiasi, na nimeona acha nitoke at least tupige story kiasi, kwa sababu kama unavyojua leo ni Sunday, na kuna mambo mengi yalitokea sana wiki yenye imepita mpaka na hii wiki yote kuhusu mambo na makanisa. Kuna ile kanisa la Mackenzie pia ikatokezea na kanisa lingine kubwa sana nzuri sana la huyu Pastor Ezekiel. Sasa imebidi nipige story kiasi hapa mtaani, nipatane na wakazi wa huku mtaani, labda watuelezee kama wameenda church, kama hawakuenda church na nini imefanya wasiende church. Je, ni mvua ama ni ile kutofahamu, hawaelewi watafata nini, watafata dini gani ama watafata kanisa gani? Kwa sababu saa hii kumekorogeka, hatujui kanisa lenye na ukweli ama kanisa la uongo. Na niko hapa na mzee mmoja hapa, nataka tupige naye story kiasi, atuelezee hii story iko vipi, yeye anaichukulia vipi na ana maoni gani. Jambo bro.
Nzuri sana. Kwa majina anajulikana kama Michael Kambi. Mimi ni mkaaji wa hapa Mombasa Magongo.
Yes.
Kulingana na hili jambo, hii mambo ya makanisa, unajua kanisa ni imani yako. Kanisa ni imani yako. So kwa upande wa hao mapasta, mimi sioni kama na ubaya wote. Jua alisoma neno na neno alitafsiri venye alikuwa anajua. Mwenye alilichukua ndo alilichukua kwa upande labda haueleweki, akafanya mambo yake venye yalikuwa, lakini kwa upande wangu mimi sioni akiwa na makosa yoyote.
Zile mili ambazo zinafukuliwa kutoka kwa msitu, kwa ule msitu, je, wewe huoni kuna mtu ako behind hiyo tendo na ana makosa?
Kulingana venye wamesema hizi mili zinafukuliwa zilitoka kwa mmoja wa mapasta ama baadhi ya wote wawili, lakini tukiangalia pasta ndani ya kanisa na jukumu lake. Jukumu lake ni kupatia watu neno. Wewe umekuja na mgonjwa wako amefarikia pale, alikuwa umekuja apate neno la uzima, aone kama anaweza okoka, amefarikia pale. Ilikuwa ni pasta ataacha huduma aanze kushughulikia wewe, ama kuna watu wake pale atachukua watu wake akupatie na wewe mwende mkashughulikie mtu wenyu. So hapo pako na shida, pako na shida juu pasta hana makosa. Kuna watu wake wa mkono pale walikuwa watashirikiana na mwenye amekuja naye, waende wamshughulikie. Ni hivyo tu.
Naye tuseme hii story ya Mackenzie, huyo Pastor Mackenzie kusema mtu kae njaa, uende umuone Yesu. Kwa kweli hayo maoni uliyachukulia vipi?
Kwa huo upande pia sioni kama ni kama yeye mwenyewe anakula, wewe pia ulizaliwa na akili yako, si utumie akili tu. Kufunga inasemekana ni lazima watu wafunge kama Mkristo, lakini hutakikani ufunge kwa hizo masiku zote. Funga siku moja mbili ukiomba Mungu wako, lakini unafunga hunywi huli, na yeye mwenyewe anakula, mwenye anakufundisha ufunge anakula. Hata yeye ukiangalia hiyo ecological kweli, haiwezekani. Ni hivyo tu.
Sasa kwa kuwa unasema ni wale tuseme washirika.
Washirika ndo wana blanda. Makosa yako kwa washirika na imani zao.
Da, ye maoni yake anasema ni washirika ndo wako na blanda kutokana na hilo tukio la mtu kukuambia we nenda funga usile, usifanye chochote, we nenda umngojee Yesu, uza mpaka mali mwanangu. Yaani wewe unaichukulia vipi mpaka hata akiwa wewe mtu akwambie uza mali yako nini, we njoo kwa kanisa ungoje ufe umuone Yesu?
Sasa hapo amewachanganya. Tukienda kwa upande huo utaona ni kama amewachanganya, lakini akili si ulizaliwa na akili yako, na inafika mahali inatakikana utumie akili yako. Ni mara ngapi tumeambiwa na watabiri dunia inaisha, fanyeni uzeni mali zenyu, na dunia haishi. So hiyo tayari ilikuwa ni funzo kutoka mwanzo. Kwa hivyo mambo mengi tunatumia akili yetu tukichanganya na neno la Mungu pia.
Niko na mwingine hapa, hii ni baadhi ya maoni yake. Amesema Pastor Mackenzie yeye ana makosa, ila ni washirika Ndo wana makosa. Wangekuwa wanaangalia mahali shida iko, wangejiepusha na hayo hizo vifo. Niko na mwingine hapa, nataka nipate maoni yake kuhusu historia ambayo inaendelea hapa, ambayo inatukoroga, imetukanganya sana, imetukanganya sana. Sijui nini inaendelea hapo. Jambo mzee.
Ah, mzuri mzuri. Kwa majina kamili kwa ya mtaani najulikana kama Mzee Tafuna aka Mzee Macho. Yes. Bwana, kusema kweli hata huyu mwenzangu uko na muoji huyu bwana pia ni muongo. Sababu gani? Hakuna yule jamaa ya kusema hana makosa. Mackenzie ana makosa mengi sana. Hakuna vile utadanganya mtu afunge si mpaka afe aone akaonane na Yesu. Watu wanasema Yesu, hakuna mtu ashaye kumuona Yesu. Hiyo ni historia tu, na imani yako ndo itakupeleka mbinguni. Unasikia? Ya pili, hawa mapasta wetu kanisani mahali wanakosea ni kitu kimoja. Wakati anapopeana neno, hata akikosea, sisi Wakristo hatuwezi mkosoa. Hatuko kama ndugu zetu Waislamu. Muislamu ukikosea pale pale msikitini, ukitoka nje ama pale pale ndani ya msikiti unakosolewa. Sisi bana, pasi akiona ukikosoa anakufukuza uende ufungue kanisa yako. Ushanielewa? Ndio maana tunadanganywa. Hii makanisa siku hizi imekuwa ni kama biashara. Ni moja kwa mia ambayo hutapata utakuta ina mambo yake. Makanisa siku hizi ni biashara. Ah, kama wewe Ezekiel ukisikia wanasema hiyo kesi yao, wanasema si kuna mili ingine ilipatikana ilikuwa inazikwa kwa Mackenzie, mili ilipatikana kwa Mackenzie, ingine kwa Ezekiel. Hapo kwa hiyo kesi ya Ezekiel, hata ukiangalia ile ushahidi vile unavyoongea na polisi vile wamerekodi, huo ushahidi huna nguvu. Sababu gani? Hakuna vile utafukua mtu amekaa ndani ya kaburi wiki mbili tatu, ujue ni wa Mackenzie, ujue ni wa Ezekiel. Kitu wangefanya polisi, wangepambana na ule Mackenzie, hiyo mzigo umepatikana kwake, ung'ang'ane kwake, wamtafute Ezekiel na makosa mengine. Ushanielewa? Hata kama anatumia nguvu za giza Ezekiel, ile ukiona wazi pale ni kumuonea, wanamsukuma tu kwa ukuta. Wangemwacha mzee wa watu ama kijana wa watu aendelee na biashara yake, wamtafutie makosa mengine Ezekiel. Lakini sasa wangepambana tu na Mackenzie mpaka wamalize story ya Mackenzie. Kama mimi ningelikuwa jaji, ule mtumishi singemwona na makosa yote, ningemtafuta na makosa mengine ndio nimjaji nayo. Ya tatu, ukija ukiangalia pia vyombo vya habari vinakimbilia haraka maneno kusema. Sasa kama pale wengine unasikia wanasema na watu wa mitaani ati watoto waingie kwa ile kanisa Ezekiel, na sio mimi wazi kwa TV wanaona watoto wakiingia, japokuwa sijaenda mimi. Mimi siendi kanisani, mimi ni Mkristo, lakini kanisani siendagi. Mimi Mkristo na imani yangu si imani yangu, naenda kanisani lakini wasipendi kwenda.
Imani yako, imani yako,
Bibi yangu huenda.
imani yako. Sasa hiyo ni imani yako. Alafu pia kulingana unasema unanikosoa mimi, nasema imani yako. Kwa hivyo mimi siwezi kukuambia wewe enda umuue yule mwanahabari eh? Alafu niondoke uje umuue, ukipatikana ni mimi nimemuua ama ni wewe?
Hapana, mimi nimekuambia sikukupa silaha ukamuue. Ah, sasa unatoa mfano mfupi, hebu panda hapa juu ya nyumba ujirushe.
Ndio nimesema hawana makosa, ukijirusha ni wewe, si yeye. Hana makosa.
Ah, sasa hapo tumekubaliana, tumekubaliana kabisa. Labda mimi ndio nimekunukuu vibaya.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu hana makosa.
Ana makosa, yeye fanya jambo lake.
Wenye makosa ni washirika na imani zao.
Washirika na imani zako.
Basi hivyo.
Kwa maana ukiangalia, hata ukiangalia Mackenzie pale, hata ukiangalia Mackenzie hadi kwa ilikuwa adili na watu ambao hawajasoma.
Kwa hivyo nimemrekebisha mwenzangu.
Wale walikuwa wanaenda kwa Mackenzie wote wamesoma, wote, hakuna mtu ambaye hajasoma. Tena wamesoma zaidi yake.
Sasa tuseme labda kwa maoni yako, nini inaweza kuwa imefanya mtu, wewe uko na akili yako timamu, uende mahali mtu akukoroge, akwambie fanya hivi alafu kifanye nini? Je, ni mazingaumbwe ama?
Haya makanisa mengine hutumia ushetani bwana, tuseme ukweli. Ushanielewa? Haya makanisa hutumia, mengine hutumia haya madude. Hakuna vile utaconfuse watu zaidi ya watu 100, wewe mtu mmoja ukusikize wewe. Mtu ende ajitoe.
Kwa upande wangu mimi naweza sema shida zimezidi ndani ya dunia, watu wengi wanataka kumwona Mungu, so imebidi wapapatike na makanisa, wanaenda huku na huku wakitafuta Mungu, ndio maanake wanaingia kwenye imani potofu na hizo imani ni wewe mwenyewe juu unatamaa na Mungu wako, ili hali neno tunaambiwa linatuambia wewe enda soma Biblia, imani yako jifundishe kuomba Huwezi tarajia mtu akuje akuombee mashida zako zenye hajui ziishe, ili hali wewe mwenyewe huwezi jiombea zikaisha. Inawezekanaje? Kwa hivyo imani yako jibebee mwenyewe, jiombee Mungu wako na Mungu atakusaidia. So ni sisi tujue hakuna Mungu mwingine. Tukishapatiwa neno, jifanyie mambo yako mwenyewe, acha kukimbilia mtu.
Sasa mzee, kwako wewe sasa unasema Ezekiel na Mackenzie. So Mackenzie apambane na mzigo wake mwenyewe.
Ndio Mackenzie apambane na mzigo wake mwenyewe. Wewe ukiangalia ule jamaa wanataka, yani ukiangalia hizi serikali wanataka kumwangushia tu Ezekiel lawama. Serikali wanataka kumwangushia Ezekiel lawama. Lakini mimi upande wa kwangu naona hana makosa yote. Kwa sababu pale hata ukiangalia wale, hata kama mtu amekufa kweli kanisa yake, ukiangalia kwa TV wale jamaa utoka uletwa, wengine wameshindwa hospitalini kupona.
Na wameletwa na watu wao. Hakuna venye mtu anaweza kuja pale peke yake akuja kufe pale, ana mtu wake. Kwa hivyo akifa pale wanachukuana ule mtu wake na mtu wa mkono wa Ezekiel, wanaenda wapi? Kama ni mochari, waende polisi waripoti. Lakini mambo yenye walisema death certificate inatoka na jina la mtu mwingine, wanaenda zika, na ili hali walikuja pale na mtu wake, kwani huyo mtu hawezi complain? Ha. Kwa hivyo hapo tunaona kuna kitu kimejificha, serikali hawataki kutuambia. Waachane na mtumishi wa Mungu kama wana ushahidi wa kutosha.
Yes. Baadhi ya wakazi hapa wengi wamesema kama ni Mackenzie ang'ang'ane na mzigo wake na Ezekiel awachwe, aendelee kufanya kazi yake ya kumtukuza Mungu. Maoni. So guys, bado nitakuwa nazunguka zunguka hapa nikitafuta maoni kuhusu hii issue ambayo inaleta, yani inatushangaza sana hapa seme Coast Region, imetushangaza sana na ni wa mapastors ndani ya kanisa wanatushangaza sana. And guys, tuna mengi and let us meet in the next video. Bye bye.